Kuzama maji ni tatizo linaloweza kuzuilika endapo hatua stahiki zitachukuliwa kwa wakati na wanaojihusisha na shughuli za maji kama vile waogeleaji, wavuvi na wasafiri wa majini. Hivyo ni lazima kuendeleza programu za kuzuia kuzama maji kulingana na mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani yanayosisitiza uwekezaji wa vizuizi, usimamizi, ujuzi wa kuogelea, mafunzo ya uokoaji pamoja na kudhibiti usafiri wa majini. Lengo la mkutano huu ni kuzindua mpango wa uvuvi salama katika halmashauri yetu ya wilaya ya Musoma. Na mimi binafsi ningetamani kwamba isiwe wilaya ya Musoma tu bali mkoa wote wa Mara. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa au ukisikiliza hotuba yangu, ni marudio ya yale ambayo wote tumeshuhudia hapa. Viongozi wetu wametuelekeza nini kinachotakiwa kufanyika, lakini pia wametuonyesha maeneo yapi ni hatarishi. Kazi imefanyika kwa kiasi kikubwa ya kuweza kutupa tahadhari. Sasa ni jukumu letu sisi wavuvi kuona kwamba ile elimu tuliyopewa leo tunaitumiaje ili kuhakikisha usalama wetu. Ndugu washiriki, swala la ajali za kuzama maji limesababisha watu wengi kupoteza maisha kama nilivyoeleza pale awali kwamba mwaka jana tu pale Bunda walipotea wenzetu wengi zaidi ya 10. Lakini na nyinyi mtakuwa mashuhuda mara kwa mara wenzetu wanapotea kwa kukosa tu jaketi hilo na tahadhari zote ambazo tumepewa.
Na shirika la Embedo kwa uzoefu wetu wa zaidi ya miaka 19 kufanya kazi ukanda wa Ziwa, tumeweza kulichukulia swala hili kwa uzito ambalo lilikuwa halijapewa uzito inavyostahili, na hivyo tukaanza utekelezaji wa huu mradi wa kuzuia kuzama ambao tunautekeleza kwa kushirikiana na shirika la Uingereza ambalo linaitwa RNLI, Royal National Lifeboat Institution, tukishirikiana na Irish Aid pamoja na Isle of Man. Hao ndio wanatusaidia utaalamu pamoja na msaada wa kifedha kuweza kukamilisha hizi shughuli za mradi. Maeneo ya utekelezaji wa mradi huu tuko kwenye mikoa mitatu ambayo ni Kagera, Mara na Mwanza. Kagera tuko wilaya ya Muleba ambapo kuna jamii mbili, na Mwanza pia tuko wilaya ya Ukerewe na Nyamagana, na katika mkoa wa Mara tuko wilaya ya Musoma katika hivi vijiji viwili vya Kome na Busekera. Na walengwa wa huu mradi ni wakina nani? Ndugu mgeni rasmi, walengwa wa huu mradi wa kwanza kabisa ni wavuvi wenyewe, lakini vile vile wamiliki wa vyombo vya uvuvi na watumiaji wengine wa maji wakiwemo wanafunzi. Kwa mfano hapa tuna hii shule yetu ya Busekera, wanatumia yale maji kuchota kwa ajili ya matumizi ya shule, lakini kuna wakina mama hapa wasomba ngese, wale wachakataji na wafanya biashara ya samaki na dagaa, lakini vile vile kuna wadau mbalimbali, serikali za mitaa na taasisi mbalimbali kama hizo shule, hospitali, vituo vya polisi na kadhalika, kwa sababu hao wote janga linapotokea wao ni wahusika wakubwa. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hili tatizo la kuzama maji au kuondokana na zile vihatarishi vinavyosababisha kuzama, mwalo wa Busekera na Kome kwa kushirikiana na serikali za vijiji na jamii kwa ujumla waliunda kamati kuu ya kuhakikisha kwamba hili swala linafanyiwa kazi.
Ni kamati ya kudumu ya kuzuia kuzama ambayo utaiona leo pia. Ndio ambao kwa umoja wao wameongoza hii shughuli ya kutengeneza huu mpango wa uvuvi salama ambao leo hii tunauzindua. Na katika mpango huu wa uvuvi salama kuna masuala mawili makubwa, ambapo kuna mfumo wa ulipiaji wa majaketi okozi ambao tumeufanyia majaribio hapa Busekela na Kome, kwa sababu katika ule utafiti wa mwaka 2021 tuliofanya, jambo la upatikanaji wa majaketi okozi na namna ya matumizi sahihi ya majaketi okozi lilikuwa ni mojawapo ya swala, na ndio maana tunatilia mkazo sana elimu ya uvaaji wa majaketi okozi, lakini na matumizi sahihi ya hayo majaketi okozi. Lakini vile vile tumewezesha mpango ambao tumebaini pamoja na wavuvi na jamii kwa ujumla yale maeneo hatarishi ambayo wanapoenda ziwani wanajua kabisa kwamba kama ile eneo kuna mkondo au kuna mawe chini, ili wasiweze kupita wakaweza kupata hizo ajali. Kwa hiyo tuna huo mpango ambao leo pia tunauzindua ili kuendelea kuwasaidia wavuvi kuondokana na hizi ajali za kuzama.
Tulivyokuwa tunafanya kazi na BMU na vijiji vyote viwili vya Busekela na Kome, tulibaini sheria ndogo za BMU ambazo zipo kwenye mialo yote miwili, mwalo wa Busekela pamoja na Kome. Nyingi zilikuwa zimepitwa na wakati, kwa maana ya kwamba zilikuwa hazijakidhi mahitaji ya wakati huu ama changamoto za wakati huu kwenye eneo la mwalo. Lakini pia documents ama hizo karatasi walizokuwa nazo hao viongozi wa BMU ama ofisi za BMU hazikuwa na zile sahihi ama hazikuwa ni documents ambazo zinaonyesha uhalali, kwa sababu zilikuwa ni za muda mrefu na hazikuwa ziko sahihi. Kwa pamoja tukashirikiana namna gani sasa tutahuisha. Kwa hiyo kupitia sasa mchakato ambao tunasema ni shirikishi, tuliangalia kwa pamoja changamoto ni nini, lakini wakahusisha wadau wote kwenye eneo la vijiji vyote viwili, wakajadili na kuja na huu mpango ambao leo unaenda kuzinduliwa. Kwa hiyo mpango mzima wa kutengeneza huu mwongozo ama hii sheria ndogo ya BMU ulipita kwenye taratibu zote za zinazoongozwa na sheria za halmashauri, lakini na utaratibu mzima kwa namna ambavyo unataka. Kwa hivyo tulimshirikisha afisa uvuvi, tulishirikisha pia idara ya sheria katika kutusaidia kuhakikisha kwamba yale ambayo jamii wanayajadili yanazingatia sheria mama, miongozo na taratibu za halmashauri zilizopo.
Kwa jina naitwa Abel Lame Kibogoe, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kome. Hii zoezi la uzinduzi wa sheria ndogo hizi litaleta tija sana, kwa sababu hapo awali palikosekana nyenzo ambayo serikali na idara za uvuvi zinaweza zikatumia kwa ajili ya kuleta nidhamu katika ule utekelezaji wenyewe na ufanisi wa jumla wa zoezi zima la usalama majini. Mimi naamini kuboreshwa kwa hizi sheria, japokuwa zamani zilikuwepo, zilikuwa zimepitwa na muda, lakini kwa sasa zitakuwa active ambazo zitaweza kuleta tija. Lakini pia kwa upande wangu kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji, sasa nimepata nyenzo ambayo inaweza ikanisaidia katika kutekeleza majukumu ya usimamizi wa rasilimali na hasa usalama wa wavuvi majini kwa kipindi chote ambacho nitakuwa katika mpango huu wa mradi wa kuzuia kuzama maji.
Kwa majina naitwa Piudi Tirigo Masige. Mimi ni mwenyekiti wa BMU Mwaro wa Kome, ambao mwaro huo uko katika kata ya Bwasi. Kwa tukio kama hili la uzinduzi wa life jacket, kwanza tumehamasika sana, kwani kwa miaka mingi sana tulikuwa tukisubiri vitu kama hivi na leo vimetokea. Ni hamasa kubwa kwa watu wote, hususan wavuvi. Lakini pia niombe tu kwamba viongozi wawe wanakuwa karibu na wavuvi, kwa maana wavuvi ni kundi gumu. Kwa wakati mwingine kuja kusikia kwa haraka, kuja kunasa inawachukulia muda. Kwa hiyo Tunashauri viongozi wao wanakuwa karibu karibu na wavuvi, kwa sababu kundi hili ni gumu sana na kuja kuelewa tu kwa haraka sio rahisi.